Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni. Bwana, ninakuomba
Hujambo. Je, umewahi kufikiri unaelewa jambo lakini baadaye ukajua hukulielewa? Unapoyatafakari hayo, hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi 73 kifungu cha kwanza hadi cha 18. Hakika Mungu ni mwema kwa Israeli, kwa hao waliosafi mioyo yao. Nami miguu yangu ilikuwa karibu na kupotoka, hatua zangu zilikuwa karibu na kuteleza. Maana naliwaonea wivu wenye kujivuna, nilipoiona hali ya amani ya wasio haki. Maana hawana maumivu katika kufa kwao, na mwili wao una nguvu. Katika tabu ya watu hawamo, wala hawapati mapigo pamoja na wanadamu. Hivyo kiburi kimekuwa mkufu shingoni mwao, jeuri huwavika kama nguo. Macho yao hutokeza kwa kunenepa, wameipita kadiri ya mawazo ya mioyo yao. Hudhihaki, husimulia mabaya, husimulia udhalimu kana kwamba wako juu. Wameweka kinywa chao mbinguni, na ulimi wao hutagatanga duniani. Kwa hiyo watu wake hugeuka huko, na maji yaliyojaa humezwa nao. Nao husema, Mungu ajuaje? Yako maarifa kwake aliye juu. Fahamu ndivyo walivyo wasio haki, na kwa kustarehe siku zote wamepata mali nyingi. Hakika nimejisafisha moyo wangu bure, nimenawa mikono yangu kwa kutokukosa. Maana mchana kutwa nimepigwa na kuadhibiwa kila asubuhi. Kama ningalisema nitasimulia kwa hayo, kumbe ningaliwadanganya kizazi cha wanawako. Nami nalifikiri jinsi ya kufahamu hayo, ikawa tabu machoni pangu. Hata nilipoingia katika patakatifu pa Mungu, nikautafakari mwisho wao. Hakika wewe huwaweka penye utelezi, huwaangusha mpaka palipoharibika. Mwandishi wa Zaburi anawatazama wasio haki, yani wale watu ambao hawafanyi mapenzi ya Mungu, na anawaona wakifanikiwa sana maishani. Wao wana afya, ukiwatazama mili inavutia, yani wao wanakaa kana kwamba hawako katika dunia hii yenye shida. Wanastarehe kwa sababu wana mali nyingi na ni watu wenye nguvu. Ni watu ambao wamefanikiwa, na kwa sababu ya kufanikiwa kwao wamejawa na kiburi, na ni watu ambao hawamuogopi Mungu. Mwandishi wa Zaburi anawatazama na kuchanganyikiwa. Anaendelea na kujitazama yeye mwenyewe na anachanganyikiwa hata zaidi. Yeye ni mwenye haki na anajaribu sana kuyafanya mapenzi ya Mungu, lakini yeye anapata tabu, anapitia katika changamoto, anapigwa na kuadhibiwa. Ile picha aliyonayo katika fikra zake ni kwamba wasio haki, yani wale ambao hawafanyi mapenzi ya Mungu, ndio wanaofanikiwa. Lakini wale ambao ni wenye haki, wale ambao kila wakati wanajaribu kuyafanya mapenzi ya Mungu, wao hawafanikiwi. Je, hiyo ndiyo picha ulionayo katika fikra zako kuyahusu mapenzi ya Mungu? Kama hiyo ndiyo picha ulionayo, hiyo ni picha baya. Kuna watu ambao wana picha kama hiyo katika mawazo yao. Wengine nao wanadhani ya kwamba yule mtu ambaye watu wanamtazama na kuona kana kwamba anaitanishwa na Mungu, ya kwamba huyo ndiye anayeyajua mapenzi ya Mungu na ndiye anayeyatenda. Ukisoma neno la Mungu katika kitabu cha kwanza cha Wafalme mlango wa 13, utaiona hadithi ya mtu wa Mungu kutoka Yuda ambaye alitumwa na Mungu na ujumbe ili kumpelekea mfalme Yeroboamu. Alitii na akaenda akapeleka ujumbe na hata akafanya muujiza, watu wakashangaa. Na mtu huyo Mungu alikuwa amemwagiza asile chakula wala asinywe maji katika ufalme wa Yeroboamu. Hayo ndiyo yaliyokuwa mapenzi ya Mungu. Yaani mapenzi ya Mungu kumhusu yeye yalikuwa asile chakula wala asinywe maji katika ufalme wa Yeroboamu. Katika ufalme huo palikuwa na nabii mzee na alimdanganya huyo mtu wa Mungu. Hebu tusome hiki kitabu cha kwanza cha Wafalme mlango wa 13 kifungu cha 18, tusikie vile alivyomwambia. Mimi nami ni nabii kama wewe, na malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako, ale chakula akanywe maji. Mtu wa Mungu kusikia kwamba huyu ni nabii na kumtazama na kuona ya kwamba hata ni nabii mzee, anamwamini na anaandamana naye, anaenda kwake, anakula na anakunywa. Kile ambacho kilifuata ni kwamba simba alimlarua akamuua. Kuna watu wanaokaa kama mtu huyo wa Mungu, wanaona kana kwamba Mungu anaweza kutenda kinyume na neno lake. Yaani wanamtazama Mungu, wanamuona akiwa kama mwanadamu ambaye ni kigeugeu. Wanafikiri ya kuwa kila mtu ambaye anajiitanisha na Bwana Mungu ya kwamba huyo ndiye anayejua mapenzi ya Mungu na ndiye anayeyafanya. Ukisoma neno la Mungu, usome Agano Jipya, usome vitabu vya Injili, utaona ya kwamba Mafarisayo walikuwa wakijiitanisha na Bwana Mungu, lakini wao badala ya kuyafanya mapenzi ya Mungu na kumpokea Bwana Yesu alipokuja hapa duniani, wao walimsubua, wakamtakia mabaya na hata wakawa wanataka kumuona akiwa amesulubiwa. Watu wengine waliojiitanisha na Bwana Mungu ni waandishi. Nao pia badala ya kuyafanya mapenzi ya Mungu na kumpokea Bwana Yesu, wao walimuona akifanya miujiza na kusema ya kwamba anafanya hiyo miujiza kwa nguvu za Beelzebuli, yaani kwa nguvu ya mkuu wa mapepo. Ukweli ni kwamba si wote wanaosema Bwana Bwana ambao wataingia katika ufalme wa Mungu. Si wote ambao wanasema Bwana Bwana ambao wanayafanya mapenzi ya Mungu. Wengine huwa wanadanganya. Unapowaza kuyahusu mapenzi ya Bwana Mungu, ni vyema kuelewa kwamba Mungu hawezi akatenda kinyume na neno lake. Tena Mungu huwa anakuwazia mema, wewe mtoto wake anakuwazia mema. Neno la Mungu katika kitabu cha Yeremia mlango wa 29 kifungu cha 11 linasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Bwana Mungu aliyanena maneno hayo wakati wana wa Israeli walikuwa utumwani katika nchi ya Babeli. Lakini hata hivyo alikuwa anawazia mema. Nawe pia wewe mtoto wa Mungu waweza kuwa unapitia katika dhiki, lakini hata hivyo Bwana Mungu anakuwazia mema. Unapoyafanya mapenzi yake, anakuwazia mema. Kunayo hadithi ya mfalme ambaye alikuwa anawapenda watoto sana na alikuwa anapenda sana kuwasaidia na kuyaboresha maisha yao.
Lakini hakupenda kuwalazimisha kuyafanya mapenzi yake. Mfalme mmoja ambaye alikuwa tajiri, mwenye nguvu na mwenye hekima, aliwaona watoto watatu. Akawasalimia huku akiwa anatabasamu na kuwaambia, ningependa sana kuwasaidia, ningependa sana kuona maisha yenu yakiwa maisha mema. Sasa nataka mniambie mngependa niwafanyie nini? Kama kuna kitu mngependa niwape, niambieni, na nitawapa. Kila mmoja wenu nitampa kile ambacho anataka nimpe. Watoto wawili walipomsikiliza mfalme, wakaamua kile ambacho wanataka mfalme awatendee ni awapeleke katika duka kubwa awanunulie vitu. Na mfalme alifanya hivyo. Akawapeleka hao watoto wawili katika duka kubwa na akawaambia wachukue chochote wapendacho. Watoto hao wawili kila mmoja akachukua troli kubwa, akaisukuma na akawa anachukua vitu. Wakachukua peremende, wakachukua biskuti, wakachukua chocolate, wakaendelea wakachukua toys za aina nyingi. Wakachukua zingine zinafanana na ndege, zingine za magari na zingine za aina tofauti tofauti. Walipofika kwa kashia, troli zilikuwa zimejaa vitu vya aina nyingi. Mfalme akatimiza ahadi yake, akawanunulia vitu hivyo vyote. Mtoto huyo mwingine yeye hakuchukua kitu. Mfalme kuona hivyo akamuuliza, kwa nini wewe hukuchukua kitu? Ungetaka nikufanyie nini? Ni nini ambacho ungependa nikupe? Mtoto akamjibu huku akiwa ananyenyekea sana, akamwambia, mimi nataka unipe kile unachotaka kunipa. Hutaki kuchagua? Nataka unichagulie wewe. Mfalme akaongea naye na akamuuliza kuwahusu wazazi wake. Mtoto akamjibu akamwambia ya kwamba wazazi wake walimtupa na alikuwa akikaa na mjomba wake. Akaendelea akamwambia ya kwamba watoto wa mjomba wake hawampendi. Mfalme na mtoto wakaendelea kuongea, na walipokuwa wakiongea, mfalme akamuuliza, na nikitaka uwe mtoto wangu? Mtoto akamjibu akamwambia ya kwamba angependa sana na angefurahia sana. Kile ambacho mfalme alifanya ni kwamba alimchukua mtoto huyo akamfanya kuwa mwanawe. Mtoto akawa anakaa kwa mfalme, anakula kwa mfalme, anaelimishwa na mfalme, na hata akawa anavaa kifalme. Na mwishowe alikuja kuwa mrithi wa mfalme. Badala ya mtoto kufanya kama hao watoto wengine na kuyafanya mapenzi yake, yeye akaamua mapenzi ya mfalme yatendeke. Mungu wetu ni mfalme, ni mfalme anayetupenda sana sisi watoto wake. Na kwa hivyo ikiwa unadhani ya kwamba unapoyafanya mapenzi yake hutafanikiwa, unajidanganya. Hiyo ni picha baya ya mapenzi yake. Na kama unawaona watu wenye kiburi ambao wanakaa kinyume na neno la Mungu na wanajiitanisha naye, nawe unasema ya kwamba hao ndio wanaojua mapenzi ya Mungu na ndio wanayoyafanya, unajidanganya. Mungu wetu si kigeugeu. Yeye hawezi akafanya kinyume na neno lake. Mungu wetu ambaye ni mfalme tajiri, mwenye nguvu na mwenye hekima, anakuwazia mema wewe mtoto wake.
Ni ombi langu ya kwamba utamuomba akuonyeshe mapenzi yake, uyatende hayo mapenzi yake, na hakika utabarikiwa. Shalom.